Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa amekuja hapa na hoja kwa wananchi kuwa anataka endelee na listi ya wanawake waliotoka kimapenzi na Diamond Platnumz mpaka huu mwaka utakapopinduka. Anataka Maimartha endelee na list ya wanawake waliotoka na Diamond Platnumz kimapenzi mpaka huu mwaka upinduke, kwa sababu tuliona Mariamu Uswazi baada ya kuwa ametajwa kwenye listi ya kwanza ya Maimartha, Mariamu Uswazi alimaindi kweli kweli na akawa amemchamba sana Maimartha. Sasa Maimartha amekuja na kusema ana listi nyingine, mashabiki wakiitaka basi anaitoa. Anasema mnaonaje tuendelee na listi ya waliowahi kudeti na Diamond Platnumz mpaka mwaka huu upinduke? Mnaonaje tuendelee na listi ya waliowahi kutoka na Diamond Platnumz mpaka mwaka huu upinduke? Sasa listi ya kwanza aliyoitaja ni hapa,
Sikiliza. Kajala alikuwa Nasibu, Wema alikuwa Nasibu, Divana alikuwa Nasibu, Fatuma Kitasa alikuwa Nasibu, Mariamu Swazi alikuwa Nasibu, mwingine alikuwa Nasibu, mwingine alikuwa Nasibu.
Sema Nasibu. Mariam Swazi alikuwa Nasibu. Allahu Akbar alikuwa Nani Lita alikuwa Nasibu na wote walikuwepo.
Mnisamee jamani, mi dada alikuwa Nasibu. Mnisamee jamani, mi dada yenu sina ubaya, nawakumbusha tu.
na sasa hivi bwana ndo hivyo, anasema na listi nyingine tena, anauliza wananchi mnaonaje tuiachie? Huyu akaja akasema Maimartha, mapema tukae kikao tupe listi. Huyu anasema we naye mtu mzima hovyo. Huyu anasema kwamba twende kazi, no return Maimartha. Huyu anasema ili weje, yani umbea haubambi wa bongo, tuna akili siku hizi, nani anapotezewa muda na msanii? Pia anasema nasikia wewe unampenda Diamond Platnumz, ulikuwa hujiwezi kwake. Ulikuwa hujiwezi kwake. So anamwambia Maimartha kwamba hata yeye pia alikuwa anampenda Diamond Platnumz. Haya. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba ila Damai kila siku unayazua mapya tu ili mradi kumuumiza Zuchu. So watu pia wanasema kuwa hii listi Maimartha anataka tu kuileta ili kumuumiza Zuchu. Hana kingine, anataka kuleta hii listi ili kumuumiza Zuchu. Huyu anasema kwamba nasikia we pia ulimpenda Diamond Platnumz sana. Huyu akaja akasema 2022 ulifanywa nini eti dada Mai? Hiyo ni kwa mujibu wa Mariamu Swazi, alisema kuwa 2022 kuna kitu kibaya alimfanyia Maimartha, lakini Maimartha hataki kukisema, kazi yake tu anamzulia uongo na kudai kuwa Mariamu Swazi alishawahi kutoka na Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba ikifika zamu yako naomba unishtue, nikukumbushe wako uliodeti nao ambao hawajulikani. Huyu akaja akasema kwamba kwanza tuambie Mariamu Swazi alikufanya nini, alafu ndo tuendelee na listi yetu ya awamu ya pili. Huyu anasema na wewe tupe listi yako Maimartha. Huyu anasema na wewe utuambie toka uanze kunywa dawa una muda gani? Huyu anasema listi yako inatusaidia nini mjinga wewe? Huyu anasema kwamba na wewe nenda ukaongezee kwenye listi. Huyu anasema kwamba saikolojia yako, akili yako, kama umekuwa ukikumbwa na msongo wa mawazo, hofu isiyoisha, huzuni ya muda mrefu, kukosa usingizi, kuchoka bila sababu, kukosa utulivu, kufa ganzi kihisia, hasira na uchovu, mawazo ya kujiumiza au kujiua, kujitenga na kuepuka watu, kutokuamini, kuongezeka kwa matumizi ya vilevi au dawa, kutojithamini, kutaka kufanya kisasi au kujihisi work burn out, self low esteem and confidence. Anasema hauko peke yako. Hizi ni dalili zinazoweza kuashiria changamoto ya kisaikolojia na afya ya akili. So okay, so hili ni tangazo kumbe hili. Haya. Au akaja akasema kwamba ila Maimartha bwana, tuambie kwanza 2022 ulifanywa nini? Ili tuendelee na mengine. Ulifanywa nini na Mariamu Swazi? Huyu akaja akasema Maimartha wewe tupe tu itakuwa poa sana. Huyu akaja akasema ila Maimartha kwa kuyazua hujambo. Huyu akaja akasema kwa anasemaje huyu? Anasema ila kweli bongo bwana hapa du. Huyu akaja akasema hivi wewe waambie hao wajinga wenzako sisi kwamba sisi tukiwaona Wasanii wanafanya show mkoa wote pale, tutasema nao. Huyu anasema endelea na wewe kwamba endelea na wewe wakufedhehesha wengi, vichaa kwamba vichaa unaowachokoza. Endelea na wewe wakufedhehesha wengi, vichaa unaowachokoza. Huyu anasema ila Tanzania bwana, kuhusu swala la maendeleo tusahau kabisa. Kama mama mtu mzima huyu anatueleza utumbo kama huu. Huyu anasema nasikia mwaka 2022 ulifanywa kitu kibaya na hausemi. Anasema wahuni walikubaka. Huyu anasema kwamba unamuuliza nani wakati wewe ndio uliyeandika? Huna vya maana mpaka uandike list ya mahusiano ya watu yaliyopita. Sisi vya nini? Labda unazeeka vibaya. Unaonaje ukatupa listi yako ili utuchangamshe kidogo, maana mji umepoa. Ya anasema ila huyo bibi anazeeka vibaya jamani, hadi kufuatilia maisha ya watu. Huyu anasema usisahau kujiweka kwenye listi, na hisi hata kwenye ndoto. Aya bwana, huyu akaja akasema ila wewe bibi bwana. Huyu akaja akasema kwamba nikiamka nasoma comment, wahuni sio watu wazuri, 2022 walikufanya yao. So Mariamu Uswazi naona watu bwana aliwashika kweli kweli. By the way, hakusema kuwa alisema nini, alimfanya nini Maimartha, lakini Mariamu Uswazi anasema alimfanya kitu ambacho hatokuja sahau katika maisha yake yote. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, mke wa mheshimiwa kwenye 1 na 2. Huyu anasema kwamba na wewe upo kwenye listi, usije ukajisahau. Huyu anasema tuambie kwanza 2020 2022 tupe story. Huyu anasema kwamba umekosa cha kuposti unataka uyafukunue, ila Maimartha hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema huna baya, tuendelee ulipoishia. Wanaojibu ni kweli. Huyu akaja akasema kwamba wewe unafaidika na nini ukiwataja, au ndio unatumia nyota ya Simba upate kushine. Huyu anasema na wewe pia uwepo ili tupige nyeto vizuri, mshangazi wa Goba. Huyu anasema kwa nini usianze na yako, hebu sema kwanza kama ushatoka na. Huyu anasema kwamba tupo na wewe hadi wakuue. Huyu anasema kwamba usijisahau kujitaja pia ukiwa mmojawapo. Huyu anasema kwamba heshimu wanume za watu. Huyu anasema kwamba tuko na wewe dada mkubwa mpaka wakutoe shingo. Haya bwana.